Mdogo, mi nafika hapa, mi nilishachoka na nyie juu hii maneno ya kufukuzaka bibi yangu kila siku kushamba, akifika kushamba mnamfukuza kila siku, mi sifurahi.
Ndio.
Na kwa hayo mi naona juu ya kusema oh, ile mashamba iko hivi na hivi, mi naona tu tuujishe ile mashamba na tugabule makuta, kila mtu afanye benye atafanya na byake.
Pale unadanganyika kabisa. Kusema kuuzisha mambo ya baramuke hapana, kwani ingia mambo ya baramuke wa mkubwa. Hapana kuingia mambo ya baramuke. Mi vitu ya kugabula ile project sasa sema kugabula, mie siko pale. Tungali tutazala, batoto wakali batazalana, tutakuwa na bayukulu na bayukuluza. Lakini sasa tuuzishe, hapana, ni makosa. Mimi naona tu baendelee tu kubakia vile, baendelee bana lima lima tu vile. Hapana wanapata maraporo ya baramuke wa mkubwa. Ndio unakia kasirika mpaka vile kasi unakosa mpaka hata position. Juu ya raporo ya mwanamke tu. Mie siko puru ile programu ya kusema kama tunaweza kuuzisha ile mashamba.
Na tugabule nini? Tugabule nini? Haukumbuke wakati Sadamu alienda kubebesha mimba, si tulikata kipande ya shamba tuligabula. Ile ngambo yenye tuligabula ilikuwa ya nani? Si ilikuwa yako bwa mkubwa? Eh?
Mi vraiment mi na regrette kama munaujisha shamba, kipande ya shamba, munaenda kulipia nani Sadamu juu ya kama alibebeshana mimba. Si ni mtoto wenu, mtoto wangu ni mtoto wenu, mtoto wa jamaa. Ndio mtaanza kutia hayo mpaka kuroho kusemea vile. Hapana, tutaujisha na tunagabula.
Bwana mdogo, hapa hakuna vya kuzungurusha kichwa wala vya kukatala. Kama mlilipia Sadamu, mtoto wangu ni mtoto wenu. Kenye kinaomba tu hapa tugabule. Divize mwache mwache, kila mtu aende na vyake.
Mama mkubwa, kugombana nini kwanza? Hmm? Nikiwaza ile mashamba iko pale, nijua kusaidia she batoto. Zamani nikikumbuka mlikuwa mnalima pamoja na mama. Huyu analima huku, mwingine analima huku, she batoto tunakuya tunaiba miogo inatusaidia. Sasa ile kesi ya kwenda uzisha mashamba inatokea tena wapi? Hmm? Mwe mwongee tu sawa, hakuna kuzisha mashamba, hakuna.
Jaribu kabisa hii.
Ile shamba itaujishiwa huko mloko yangu, hauko mkubwa wangu. Kwa hiyo mtakuwa na kamata decision, unaingiza shauri, unaelezea watoto wote bakuna sema kama isiujishiwe. Ile shamba itaujishiwa kama ulisaidia mtoto wangu, iko mtoto wako. Hatuwezi kuikalia tu hapa isiujishiwe sisi. Je, simama twende.
Maki
Muitike mukatale, itauzishiwa.
Twende.
hakuna tena taksi ya kusikia hata neno moja.
Hakuna kusikia, tutaujisha tu.
Twende papa, twende.
Ye baba, ye baba, mundoleko, mundoleko. Banyere, banyere, mundoleko, munisaidie na mie. Na mie munisaidie, msinipite yako. Mtandenge, mtandenge. Niri hano. Munisaidie. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru. Baba kani baba kani mama, nashukuru. Kidogo ya toshi. Msaidie, msaidie. Munisaidie. Mundoleko. Msinipite yako mashi, msinipite yako na mie niko hapa, muniangalie yako. Muniangalie yako mashi. Yeba nyere. Yeba baba, nashukuru, nashukuru.
Aha, Limbongi. Nakubana. Kumbe onjo naibaka kangwa eh?
Tena
Leta, leta.
mimi kwa mchabilia tu.
Leta kulikuwa msabila nini?
Mimi kwa mchabilia.
Si hapa, si hapa.
Zwena.
Msiseme tena, msiseme,
Zwena.
Abeka.
msiseme.
Alikuwa ananiiba.
Hapana kaka.
Seme tena.
Ah.
Seme.
Kakangu mia kwena lomba, uo muibe.
Msiseme tena, msiseme.
Alikuwa ananiiba.
Limbongi vraiment na hapana kaka, hapana.
Ah, mkono mchabilia.
Limbongi. Nakuregrete kweli.
Limbongi.
Ah, mimi kwa mchabilia.
Uko unaniiba franga.
Ah, mimi kwa mchabilia tu, mimi
Ama njoo nilikuwa nasikia sikia mkono unanigusa, kumbe ni yeye alikuwa ananiiba franga.
kwa mchabilia tu.
Kumbe uri muzimba.
Ah, mimi kwa mchabilia tu, mimi kwa mchabilia.
Yo.
Mimi kwa mchabilia tu.
Ye uri mwana mubaya.
Ah, hata mimi kwa mchabilia tu. Na msiseme tena.
Kaka nilikuwa kuletea chakula.
Maniba. Ele.
Wewe ndio kuniiba mimi franga. Niko nasikia sikia niko nanisaidia kumbe kuna niiba.
Jena
Njoo hizi
Ngapi hapo shaiba? Limbongi.
wela.
Si safra wibe.
Amko mchavilia.
na utakula, nishaleta chakula hautakula. Nini?
Mko mchavilia jena.
Kisha hizi sokwa na iva, haujika zingeongeza maragi tena kesho eh?
Mshiyapata.
Hautakula mimi nakwambia.
Ndepo chukwe mie mshiyapata jena. Mwinite mkuli hata jena. Ni watu wa
Kusema kweli, Sikitu ni mwanamke mwenye nilimpenda sana. Nilimpenda sana ikafikia wakati mpaka mimi nenda kumrotea. Na tuma familia yangu, wazazi wangu waende kumrotea kwao. Lakini kadiri siku zizidi kuendelea naona comportement ule mwanamke anazidi kuwa mbaya sana kwangu. Mpaka sasa nashindwa kuelewa. Na sasa mbona najiuliza kwamba nijua nini nifuate yule mwanamke.
Inabidi kumuelewa, inabidi kumuelewa. Sio ni mwanamke na mwanamke asili yake ni kubembelezewa. Inabidi kumbembeleza kila wakati na kumuelewa. Sote akikomala atabadilika. Sote ni utoto unamsumbua. Akikomala atabadilika. Mimi tu ya maana ni kumwacha na kumshauria tu. Sema mashauri anaweza kamuingia mna akabadilika. Ni vingi tulisikia sikia hapa walibadilika, walikuwa na makomportema mbaya wakabadilika. Jamani kumshauria tu.
Kusema kweli Sikitu sijui kama anaweza kubadilika. Mara nyingi nilikuwa najifikiria sana juu yake lakini sijapata kugundua. Sikitu za kumwambia hichi hapa na kupeleka hivi, ukimwambia fanya hivi wapi?
Ya maana tu ni kumtanguliza Mungu, kumuomba Mungu, kumtia mahitaji yako mikono ya Mungu, kwa maana Mungu ndiyo mweza yote. Mungu wetu hayawahi kushindwa. Hata mimi niko hapa nikipata matatizo mara mingi namtanguliza Mungu. Tunajua Mungu wangu hawezi kaniangusha wala Mungu wangu hawezi kaniacha nikateseka. Jamani kumwombea tu Mungu atabadilika.
Sawa. Basi hakuna shida. Labda Mungu yeye pekee anaweza kumbadilisha huenda, lakini sidhani. Na kingine kitu kaka, nilikuwa napenda kuomba kitu kimoja Zuena. Kama hutojali sana. Nilikuwa naomba kaka akuwe siku moja kunitembelea kule chini kunyumba. Ndio.
Bukayo, sidhani kama itawezekana. Juu unajua kakaangu hatokagi hapa. Na kutokaki hapa mpaka mimi nimtoe hapa nimbebe kule kukazi. Na ikifika muda tena mimi nenda mkamata. Sidhani kama itawezekana.
No, mimi nilikuwa najua unajua watu ni kutembeleana. Unaona? Na ile kutembeleana ndio mtu anajua magumu ya mwenzake kama iko hai. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa napenda mfike kunyumba porque mama naye waone. Kaka.
Kuna mimi siamini burafiki. Mimi sio naamini kupitia burafiki sana. Rafiki yangu ni huyu mmoja, dada yangu. Sina mwingine rafiki zaidi ya dada yangu, na sipendage bundugu bundugu hiyo kutembeleana tembeleana. Sipendage kabisa. Juu na rafiki wa leo njoo wanabeba watu njia mbaya. Rafiki anafanya mtu alikuwa anatulia akayayuka akabadilika. Ndio mara mimi namshauri dada yangu abakie yeye peke kwa yeye peke, ajiaminie yeye peke. Mimi ndio napakia kwa rafiki yake tu.
Kaka sikia nikwambie kitu kimoja. Kusema kweli hakuna tatizo. Unaona? Naweza nikafurahia mfike kule kunyumba na mimi nilikuwa nafika huko yulu kuangalia, itakuwa ni amana sana zaidi.
Kwa hiyo acha wewe uende kwanza, kingambo kia kubatembelea uende kwanza. Zote nitakuletea habari kwa masomo. Juu na mimi masiku siwezi kupanga sababu niko na programu ya kulemalema pale kuna shindaka, nitafute franga, sina mafete nafika.
Sawa sawa.
Ifo nimtafute kangoki atavala kubona ne. Njoo kanipiga pia mimi nikikuwa tayari ndamwambia akwambie nikie kuwatembelea.
Usijali tutafika.
Sasa kusema kweli nitashukuru sana na mama akiwaona ndo atafurahi sana zaidi.
Zuena.
Abeka.
Leta mgeni nani? Angalia mgeni maolesha hivyo mletee kwanza asiende na njala.
Sawa kaka.
Jambo mama.
Jambo mama.
Niwasaidie nini?
Tulikuwa kia mtafuta Bukayo.
Mama jambo.
Ama mnasababu mlango?
Na alituonesha hapa ndo kwabo. Yako tambia tutakia mtembelea.
Kamata njia murudi. Moya, mbili, tatu. Moya, mbili, tatu.
Zuena, ama unapasabu.
Amsikii?
Hapa.
Unitokee angu. Toka, ewa nitokee
SHUVYO, SHUVYO, SHUVYO.
kule kipofu.
Mama.
Familia yenye kulaaniwa.
Mama. Mabele.
Ewa ni familia kulaaniwa ilitengewaka katika kijiji.
Mama, mama. Mama.
Viatu yangu. Viatu yangu.
Chunga nilete kiatu.
Ewa munitokee mbio, munitokee.
Mabele. Zuena, Zuena.
Toka, munitokee.
Tunaomba mnisamehe, tunaomba mnisamehe.
Hapana mkano. Leta viatu.
Munitokee.
Mama, mama, ni nini kile no mama, c'est quoi?
Ni nini? Ewa atoke.
Ah, mama.
Sekwa ndio nini? Unataka nifundisha kusema Francais?
Ah, mkani, acha tuende, naomba mnisamehe. Sasa nilikata kidogo.
Kamata njia uende.
Mama, mama, unafanya nini lakini mama?
Unajua familia wewe. Familia yenye kulaaniwa ndio Eska unisikii?
Mama ukulaniwa unje lila. Mama wanjo lilani familia mama, wanjo lilani mama, jua nini hivyo?
Hata Mungu wa mbinguni haoni venye iko kipofu.
Ah, mama kipofu, mama kipofu ni problem.
Hata Mungu wa mbinguni alimlaani.
Mtu kwa kipofu ni problem mama. Eh?
Toka mbele yangu.
Ah, mama kusema kweli unanikosea mama, unanikosea sana mama.
Mie nakukosea wewe, mkosa adabu.
Unanikosea mama, unanikosea. Ah.
Unakuwa unanikosea mie adabu wewe. Tutaona hapa kumpango kabisa.
Sasa kila wakati nilikuwa nakwambia hakunaga urafiki ya tajiri na maskini. Angalau Yesu leo mimi nazaraulika dada yangu. Nilikukatazia ukaniangalia tu ni rafiki yako Bukayo. Ah, huwezi kudharaulisha dada yangu.
Kama sikuwa najua kama vinaweza hivyo.
Nazaraulika mie leo, nazaraulika leo juu.
Kaka, naomba unisamee, unisamee kakaangu.
Baba, mama, mbona mnatuacha sie baba?
Kaka.
Ama mlituachia laana sie baba.
Kaka. Nisamee basi kaka, sitaongeza tena kaka.
Nazaraulika leo. Zuena, Zuena dada.
Kakaangu.
Roho inaniuma sana dada, roho inaniuma sana.
Najua niko na makosa kaka, naomba unisamee. Kacha kulia.
Dada, mimi nakupenda sana dada yangu. Nakupenda sana dada yangu. Naomba uniahidi hautajitia tena mwa vikundi vikundi vya dunia. Sipendi dunia ikupeleke dada yangu. Ukwe mtoto mubaya, sipendi. Naona mavikundi itakuharibisha dada yangu. Naomba uniahidi kweli dada yangu, nakupenda sana.
Sawa kaka, sitaongeza. Acha. Sawa, usilie tena. Usilie, nyamaza.
Bonjour mes chers amis. Comme vous le saviez, nous sommes en train de contribuer, de faire la contribution de notre collègue qui s'appelle Zuena. Elle est vraiment très gravement malade. Brigitte, comment? Ah, 1000 francs, ça va, prenez ça. Ah, d'autres? La dame là-bas, la demoiselle. Comment ici?
Ah, bien.
Ok, ça va.
Bon, je n'ai rien du tout.
Tu n'as rien?
Yeah.
Oh, c'est drôle. Oh, c'est tout. Bouge. Mais 100 francs?
Si kitu 100 francs. Hivi ingekuwa wewe ndio unagonjwa. Eh? Kisha tukungule 100 francs, 100 francs, 100 francs. Batu 10 kisha tukuletea unaweza jisikia.
Hivi kama munaichukia hii sanfra yangu, mnaona haibaistahili, basi muniachie hayo.
Mbona mnauza vitu vya mingi hapa kwa masomo? Vya kuzidia hiyo 100 francs.
Sasa kama tunauza vitu vya mingi, binakuhusu nini? Eh? Binakuhusu nini? Kwanza wewe Zuena ni nani kwangu?
Ok, ça va, ok, ça va, ça va. Pas de problème.
Moi, je dois vous donner 5 000. 5 000? Oui. Ah, amen. Maintenant. Prenez ça. Oh, Monsieur Jamal.
Oui.
Oui, Monsieur Jamal.
Je suis là.
Ah, Jamal, comment?
Ça roule, mon cher.
Ça roule.
Comment?
Ah, ça va. Oh.
Quoi?
Alors, nous sommes en train de faire la contribution.
Ah, pour aller voir Zuena.
Oui, Zuena, oui.
Mon cher. C'est Brice que tu m'as époustouflé. Je ne savais pas.
Ah.
Non, ceci peut aider.
Oh, ça va.
Oui.
C'est 2000 francs?
Oui.
Ok, fais Jamal là-bas.
Mavita.
Ah. Ok. Les autres?
Moi aussi.
Ah, toi? Oh, 500 francs.
Oui.
Encore qui?
Merci, Anna.
Merci, Anna? Oui. Oh, ça va, ça va. Les autres? Vous, vous ne bougez pas? Oh, c'est grave, hein? C'est grave vraiment. Ok, ça va, pas de problème. Et je pense que tunaweza tukaenda. Hein? Ou pas?
Aujourd'hui?
Oui, ça peut être même aujourd'hui, pas de problème. Même à la sortie.
Oui, à la sortie.
Hivi Bukayu, huyu Zuena ni nani hapa kui masomo? Même si nous organise les fêtes, Zuena kwenda participer ma fête yetu, unasikia? Mie kama ni kule kwenda kumwangalia, siendi mwangalia Zuena. Jua kwake umoja wetu.
Hivi la blonde, nani solika via Zuena hapa kwa institute? Institute tunajua maisha ya Zuena. Eh?
Même si Zuena iko na maisha ya chini sana, mimi anastahili akuwa najichanga na sie kuvyetu vyetuko tunafaa.
Mais c'est la manque de moyens seulement.
La manque de moyens, la manque de moyens kule kule kwao na
Arrête la blonde. C'est quoi juste? Quand tu dis, tu es dans quoi? Je suis le seul chef ici quand je parle question interrogative. Alors c'est quoi? Tu as oublié la vie de Zuena.
Mimi nishamwambia Ah, c'est ça, c'est comme ça.
Sasa depo tuliikalia hapa, eh? Mgonjwa mwenyewe aonekane hata kwenye iko. Ah, ewan.
Eh, si kitu. Maki ni kama mlango unafungiwa.
Ha? Hivi hapa kuko mlango. Wala ni kibanda cha makuku.
Asia mlango inafungiwa.
La blonde. Dunia hii ndugu yangu, mtu ni kujishusha. On sait jamais.
Karibu. Karibu tena. Chunga nifungule mlango.
C'est deux carré quatre
Njoo dada yake adire yeye na yake.
Ah, samani hapa kwetu hakuna mama nikamata hata mbegezi.
Sawa. Ah, karibuni mkae, mkae.
Oh, na wengine kamate hii.
Ça, c'est la chaise, c'est les seaux.
La blonde est calme.
En tout cas, c'est grave. La blonde. Ah.
Ah.
Je sympa la blonde.
Zuena. Zuena. Habari yako?
Mzuri.
Ah, Zuena, tulisikia kama uko mgonjwa. Na ndio maana tulikuwa hapa kuangalia. Basi tuliona 3 jours yaonekane kwa masomo.
Ah, kiukweli mi siko mgonjwa, mi niko mzima, ila kaka ndio iko mgonjwa. Maide jour walikuwa fa diarrhée, nikaona siwezi mwacha yeye peke niende kwa masomo, nilikuwa namchunga chunga tu.
Ah, sawa, hakuna shida. Kama kaka ni mgonjwa basi hata na wewe ni mgonjwa.
Bukayu, unapenda mubaya ya kututosha tu kule kote tukiangalia mgonjwa na tunakuta mgonjwa mwenyewe ni mtu mzima tu kabisa.
Ah bon, tuachane na ile, sawa? Haiko ndio yenye tuleta hapa. Alors, Zuena, nous comme les leaders de la classe, les leaders de l'institut, tuliona haiko mzuri ugonjwe au ugonjweshe kaka yetu au wewe peke, jua tulikuwa na information iko exact. Tukasema basi tujikongole kidogo kidogo que tukufere hata satisfaire hata kama utauza kama ni sukari. Non, sukari iko pale vile kama pale sabuni.
Merci.
Sabuni sawa.
Okay.
Merci sana.
Blonde, tu peux la donner sa sac.
SHUVYO